Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji, karibu katika PMTV habari, matukio ambayo tunayakusanya na kuweza kukuletea wewe kwa hisani kubwa kabisa ya PMBet kupitia promotion yake ya Super Royal Sports. Unaweza kushinda Toyota IST pamoja na fedha, na acha kufanya hivi sasa, jisajili www.pmbet.co.tz, kisha panga mikeka yako ama fanya ubashiri wako wa mechi ili uweze kuingia katika draw zake ambazo kupitia PMBet ama tovuti ya PMBet utakuwa ukipata maelekezo zaidi. Jisajili hivi sasa kuwa mshindi, shinda magari na PMBet. Mimi naitwa Juma Idi, karibu katika PMTV habari.
Leo ilikuwa imepangwa kesi inayomkabili aliyekuwa meya wa manispaa za Kinondoni na baadaye Ubungo, Mr. Boniface Jacob, ambaye mpaka sasa mtakuwa mnafahamu anashtakiwa katika mahakama hii na mashtaka mawili ya kuchapisha habari ambazo sio za kweli. Ya sasa mtakumbuka mara ya mwisho tulivyokuja, wenzetu upande wa mashtaka walileta kitu ambacho sisi kwetu tuliona ni cha ajabu kidogo, na tunashukuru kwamba mahakama imekubaliana na hoja zetu. Walileta kiapo cha ziada, supplementary affidavit, kwamba kuna afisa wa polisi anaitwa Davis Msangi aliapa hapo awali kiapo cha awali akisema kwamba Mr. Boniface Jacob asipewe dhamana kwa usalama wake mwenyewe. Tulipinga hizo hoja na mahakama ikawa imetenga shauri kwa ajili ya uamuzi wa iwapo au la inakubaliana na maombi ya upande wa mashtaka kumnyima dhamana Mr. Boniface Jacob. Lakini kama nilivyosema, wakati shauri lilikuwa limepangwa kwa ajili ya uamuzi, wenzetu wakawa wameleta hiyo supplementary affidavit. Of course tulishangaa na kucheka kidogo kisheria, na tukatoa hoja nzito kabisa kwamba duniani hakuna kitu kama kuleta kiapo cha ziada kwenye mazingira mawili. La kwanza, bila kuomba kibali cha mahakama, lakini pili, pale ambapo shauri linakuwa tayari limeshasikilizwa, limeshachakatwa, linasubiri uamuzi. Sasa mahakama ili retire, I mean iliahirisha ili iende kufanyia kazi hoja, na tunafurahi leo kwamba mahakama imekubali na hoja zetu zote, imetupilia mbali hicho kiapo kwa sababu kililetwa kinyume na sheria. Kwa hiyo mahakama imekubaliana na hoja zetu ya. Kwa hiyo kwa Kiingereza tunasema the glass is half full, kwamba angalau glasi iko nusu, kuna kipande kimebakia cha uamuzi sasa wa swala la dhamana, na mahakama imepanga tarehe 7 mwezi huu, kwa maana ya Jumatatu ijayo. Tulijaribu kuiomba irudishe nyuma kidogo ikizingatia maslahi ya kisheria ya kikatiba ya Boniface, kwa sababu dhamana ni mojawapo ya haki za msingi kabisa, lakini bahati mbaya mahakama imetuambia kwamba haina nafasi hapa katikati, ina majukumu mengine, na hivyo basi uamuzi itausoma hiyo tarehe 7. Kama nilivyosema, the glass is half full. Tunafurahia kwamba mahakama imefurahia, I mean, sorry, imekubali hoja zetu, na tuna matumaini pia kwamba Mungu akisimama nasi hiyo tarehe 7 tutaondoka na Boni aweze kwenda kuungana na familia yake.